Bwana, kwa majina ni nani na wewe ni kiongozi wa timu gani?
Mimi ni kocha wa Mwanda Star ambaye nilikuwa ni goalkeeper Mwanda Star.
Okay. Kocha, jana tulishuhudia kwamba mkatolewa katika hatua ya final. Nusu finali. Unazungumziaje ile nusu finali ya jana?
Kiukweli mechi ilikuwa sio nzuri kiupande wa marefa. Marefa ametufanyia kitu ambacho sio kizuri, na marefa hawa elimu zao ni nzuri sana, lakini wanapelekewa kwamba elimu zao ziwe mbaya sana. Wingi wa watu wakuja uwanjani wanasema kwamba mchezo ulikuwa umeandaliwa na watu ambao wa katika kamati ya siasa. Kwa hiyo mimi ningewaomba watu wa siasa hizi hela zao watumie kwa maendeleo, sio kuonga marefa kwa kuifanya sehemu fulani izofike. Si jambo nzuri kusema ule ukweli.
Hapa mwanzo waliposhiriki viongozi wa siasa hamkuliona na hamkulikemea kabla?
Sisi tulijua kwamba wamekuja kutafuta vipaji na kutangaza sera zao kupitia matangazo, lakini mwisho wa siku wana timu zao ambazo wameziandaa kabla. Hili ni jambo sio zuri.
Okay, jana tulishuhudia vile vile mkafungwa bao moja, lakini kama mlivyoona nyi wenyewe mnavodai madai yenu kwamba goli lilikuwa halikuwa halali kutokana kwanza na sitofahamu imeendelea, lakini vile vile mkadai nyinyi marefa kwamba wamepewa fedha. Hili ni swala liko kweli ama mnalizungumza tu?
Kihalisia mchezo ni kweli, kwa sababu tumeshinda goli ambalo lilikuwa la wazi, hakuna offside, hakuna foul yoyote, lakini amelitoa. Na vile vile baada ya kusha kumaliza mpira, marefa amekutika kwenye nyumba fulani ya kiongozi wa siasa mmoja ambaye alishiriki ligi yake haijaendelea, ametoa 700,000. Hii haina utata kabisa. Yaani mchezo umenunua ni kiongozi wa siasa kwa ajili ya timu fulani iendelee mbele.
Okay, next ligi ijayo kwa matokeo kama haya ya kunyanyaswa, ya kuporwa ushindi wenu, yani refa anapewa hongo, vipi mnavodai nyinyi wenyewe, vipi mnaweza mkashiriki tena?
Kusema ule ukweli, kutokana na uzito wa ligi wa Nungwi inakuwa ni sio sana, na ikitokea ndio imetokea. Kwa hiyo tutaenda, lakini wajitathmini kusema ule ukweli. Sio wanaleta maarifa wao hapa, tunawalipa pesa alafu baadaye huko wanawapa mapesa, wanazikandamiza timu, sio jambo zuri. Wao ndio wanasababisha viongozi wa mashabiki waingie ndani ya uwanja. Wao walinde, lakini wao wanasababisha waingie ndani ya uwanja kwa sababu wanazinunua hizi mechi kabla ya kuchezwa. Kwa hiyo si jambo zuri.
Una kitu chochote cha mwisho cha kuambia labda viongozi hawa, lakini pia mashabiki, na kutoa faraja kwa wapenzi wenu, kwa sababu siku ya jana wameumia sana kuhusu swala hili ambalo limetokea? Unatoa wito gani kwa jamii nzima?
Wito wangu, kama tumeamua kukuza vipaji, tukuzeni vipaji. Kama tumeamua kuharibu vipaji, bora tusicheze tu, tukale huko bichi tukae bila kazi yote au tukavute bangi. Lakini kama vipaji, tuangalie ni kwenye vipaji.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.